Sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tumesema sisi tutashikana Kasongo nyumbani, kwa sababu Kasongo amekosana na William Ruto kwa sababu ile mkataba ambaye tuliandikishana naye kama watu wa mkoa wa Magharibi amekataa. Yeye anasema ati akishika Raila ameshika sisi Waluhya wote. Nyinyi ni watu wa Raila Odinga. Raila aende asiende? Raila amefika kule, amechukua watoto wao ndio ameweka kwa cabinet, amechukua maendeleo yote ndio amepeleka kule Nyanza. Sisi hapa tutaendelea kusupport Raila. Mimi naomba tafadhali, nataka tusimame na huu mrengo. Wangapi wanasema wanasimama na sisi? Bas, nataka Mheshimiwa Eugene Wamalwa atuongeleshe, alafu akaribishe Mheshimiwa Natembeya, alafu Natembeya atatukaribishia wageni.
Mbale oye! Mulembe, mulembe, mulembe! Muli moyo? Mwasangale bakeni, mwasangale Riggy G, mwasangale Kalonzo, mwasangale Matiang'i, mwasangale Muturi, mwawakaribishe. Sisi leo tuko hapa na Kenya nzima imekuja Mbale. Imeumia chini ya ushuru wa Zakayo ama mko sawa? Munaumia kama Wakenya wengine? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Hapa hapa Vihiga, mimi nilikuja hapa kuzika vijana Gen Z waliouawa kwa maandamano. Kule Kisumu kuna kijana anaitwa Brian na ndugu yake walipigwa wakauawa Nyalenda, tukaja tukawazika hapa. Tarehe 25 mwezi Juni kumekuwa na maandamano na vijana kukumbuka wenzao. Ruto ameua vijana wengine 18 na polisi wake. Hapa Western tuko na vijana sita Waluhya, kuanzia Jumamosi tunakuja kuwazika. Sisi Waluhya tunaogopa damu. Sisi ni watu wa mulembe, sisi ni watu wa amani. Huu uongozi wa damu, tunasema Ruto na damu yake ende asiende? Wangapi wanasema ende? Alitoa ahadi vile ndugu yetu amesema hapa. Huyu Malala amesema yeye ndiye alikuwa SG wa UDA. Zile ahadi zote Ruto alitoa, yeye ndiye aliandika. Hakuna ahadi hata moja Ruto alitoa ametimiza. Alisema atatuundia viwanda vyetu vya sukari. Nzoia, Mumias ameuzia Wahindi. Tuna kiwanda cha granite Vihiga. Alisema ataweka pesa, hajaweka pesa. Kuna kiwanda cha dhahabu kule Kakamega, hajaweka hadi sasa. Ni muongo, si muongo? Ruto na uongo wake aende asiende? Sisi Waluhya tukiaga mtu huwa tunamwimbia Luwere, si ndio? Luwere khulanga Ruto, Luwere. Hebu mikono, Luwere, Luwere, Luwere Kasongo, Luwere, Luwere Nyasaye akhulinde. Sasa tulete gavana wetu Natembeya. Asante sana.
Haya. Mubala mjambo. Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe mia. Muko wazima? Mimi kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Mbale kwa kukuja kwa wingi kukaribisha wageni wetu. Hii ni dhihirisho kamili kwamba muko tayari kwa mabadiliko, si ndio? Mimi nimeambia wageni wetu kwamba jamii ya Mluhya ni jamii ambayo imeumia katika taifa la Kenya. Kama kuna kazi mbaya mbaya wanaitia Mluhya, si ndio? Kazi ya kuchimba kaburi wanaitia nani? Kazi ya watchman wanaitia nani? Kazi ya maid wanaitia nani? Kazi ya kutafuta kuni kwa matanga wanaita nani? Sisi tumesema hiyo kazi tumekataa, si ndio? Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Serikali imenyanyasa sisi. Na sisi kama jamii namba 2 katika taifa la Kenya, tumesema tupate haki yetu, si ndio? Si ndio haki yetu? Kura ikifika ya 2027, tumesema kwamba sisi hatutagawa kura tena.
Watu wanasema Waluhya hawajui kupiga kura. Kila mkora akikuja hapa anapata kura, si ndio? Wakati huu tumesema kwamba wale watu ambao wanashika mkono na watu kutoka nje, hao tunasema ni project, hawatafanyia watu wetu kazi, ndio? Tuende kupiga kura vile huwa tunaenda kununua ng'ombe kwa soko. Unaangalia kabisa upate historia yake, inatoa maziwa kiasi gani. Hata wakati tukichagua viongozi, watu wangu mnisikie, lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana? Hatutaki viongozi ambao wakati vijana wetu wanauawa wanapiga makofi. Hatutaki viongozi ambao wakati serikali inasema kwamba watu wapigwe marisasi wananyamaza, hawaongei. Kwa sasa wananyamaza, hawaongei kwa sababu kuna chakula kwa mdomo. Wakati wanakula, nyinyi mnakula nini? Mimi niko na hakika hapa Mbale kuna watu hata hawajakula breakfast, hata lunch haijulikani kama watakula. Kweli ama rongo, watu yangu? Mwenyezi Mungu ametuweka at the right place in history kwamba 2027 tunaenda kuamua hatima.